Kwa hiyo na sura yetu pia imeanza na neno hiyo, kul a'udhu birabbi, kul a'udhu bi, sema ewe Muhammad, na ndio tunaambiwa sisi, najilinda kwa Bwana mlezi wa asubuhi. Kuna tafsiri unaweza kuisikia watu wanafasiri al-falaq ulimwengu wote, kuna wengine falaq viumbe wote, zote zimekuja. Kul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa ulimwengu, sema najilinda kwa Bwana wa viumbe, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Wa huwal asahu, wa huwal, na hiyo ndio sahihi zaidi. Birabbil falaq min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya alivyoviumba. Sawa eh? Kila alichokiumba kina shari yake, kila alicho basi muombe Mwenyezi Mungu akulinde na shari ya kila kiumbe. Sema maneno haya, utaepuka na shari ya mchawi, utaepukana na shari ya mwizi, utaepukana na shari ya jambazi kibaka, utaepukana na shari ya kugongwa na gari na bodaboda, utaepukana na shari ya kila kiumbe. Ndio min sharri ma, hiyo ma inawakilisha kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawa yake ni kusema kul a'udhu birabbil falaq. Sawa sawa. Wa min sharri ghasikin, na kutokana na shari ya usiku, idha waqaba, pindi unapoingia. Naam, usiku ndio usiku bwana. Usiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia kila mkewe, ukiingia usiku bwana, usiku umeingia, mwambie Mwenyezi Mungu, muombe Mungu akulinde na shari ya usiku. Usiku ndio usiku. Tizama wewe mwenyewe unavyoingia usiku, unavyobadilika, unakuwaje? Vibaka, wezi, wanga, kuna hao tena hata wale wadangaji, malaya wale, anadanga vizuri wakati gani? Ukimwona asubuhi, mchana mwingine, lakini usiku basi hata watu ukiingia usiku, Allahu akbar. Lakini kuna shari usiku ya wadudu, mbu, mzee panya, kunguni usiku. Bwana popo ndo anatoka kabisa, bundi anatoka. Min sharri ghasik, mwenyewe Mungu anajua, kwa maana kwamba usiku una shari. Mtake Mungu akulinde na shari ya usiku, na msipende kutembea tembea usiku. Jifungie ndani kama una dharura, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku una shari kubwa sana. Basi hao madaktari pia wamefika pahala wamethibitisha wanaokufa mchana na usiku, usiku ni wengi. Tizama, unaenda hospitali mpaka saizi mtu unamwacha mzima kabisa na uji unampa, ukija kesho kisha kufa. Unamuuliza daktari wake wa zamu, huyu kwenye saa 8 8 hivi ndo alichukua time. Wewe nenda Muhimbili kesho saa hizi, nenda saa hizi afa nenda kesho Muhimbili. Asubuhi ndio vilio vinafanya vinatawala usiku. Tulisema katika darasa yetu ya tafsiri ya mwezi wa Ramadhani tulielezea kuhusiana na usiku. Inshallah tutaeleza sana, muda leo umekwisha. Kwa hiyo usiku tunatakiwa tujikabidhishe kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min sharri naffathati, na shari ya wanaopuliza katika mifundo. Naam, taban. Hapa ndiyo kwenye adresi ya sura hii. Imepokewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya ule mwaka wa sulhul Hudaibia, baada ya mwaka wa sulhu ya alivyorudi Madina, Mayahudi walimfuata Yahudi mmoja anaitwa Labid ibn al-A'sam, kiboko ya wachawi. Myahudi huyo, kiboko ya mchawi giningi. Wakamwambia, bwana, kama unavyoona yanayotokea, anavyotufanya Muhammad, tushamroga we, mwisho wa kumroga harogeki, tumekujia wewe, tafuta uchawi ule babu kubwa, mtandike nao.
Labidi akasema hamna wasiwasi. Na yeye Labidi inasemekana dada yake pia alikuwa mchawi zaidi yake yeye. Kwa hiyo baadhi ya riwaya inasema walishirikiana Labidi pamoja na nani? Na dada yake. Allahu akbar. Wengine wanasema alisema kazi ile alifanya mwenyewe. Alitoa kazi izitafutwe nywele za Mtume Muhammad, nywele na zikapatikana. Kulikuwa na kitoto kimoja cha Kiyahudi kikifanya kazi kwa Mtume Muhammad, kile kile kikadanganywa bila ya kujua, kikaleta kitana cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida ya kitana, ukichania katika meno ya kitana yanabaki na nini? Nywele. Zikatumika nywele zile. Labidi akazichukua zile, akaenda kuzifanya anavyotaka katika hiyo mifundo, akazifunga mifundo 11 kwa kamba ya unajua ile mshale, upinde ule una uzi wake, umeelewa? Ulitumika uzi ule, taaluma ya kichawi hiyo, na kole la mtende dume na vingine anavyovijua yeye mwenyewe. Akaenda nacho katika kisima kimoja kinaitwa Dharwan, akazama chini ya kisima mpaka akakutana na sakafu, akachukua jiwe kubwa akaziweka zile nywele zilizofungwa katika ile kamba, zikakaa pale kwa muda wa mwaka mmoja. Athari ikaanza kujitokeza. Kwa muda wa mwaka mmoja athari ikaanza kujitokeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni kama mtu ambaye kwamba anajihisi baadhi ya wakati amefanya kitu wakati hajakifanya, anahisi kesha kula, kumbe bado hajala. Anahisi kesha watembelea wake zake, kumbe anahisi amesimama, kumbe alisumbuka na tatizo lile kwa muda wa miezi 6. Hakumwambia mtu yoyote isipokuwa alimnongoneza mkewe Bibi Aisha, kuna hali inanijia mimi, nahisi nishakula kumbe sijala. Uchawi upo bwana. Labidi alifanya kazi hiyo, na laiti isingepatikana dawa ambayo ni hii, Mtume angeteseka sana. Akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka siku moja akalala, amempitia usingizi, akajiwa na watu wawili, mmoja yuko kichwani, mwingine upande wa miguu yake. Wakawa wanaulizana, ana nini huyu? Wale watu anahadithia mwenyewe Mtume Muhammad, ana nini? Mmoja anamwambia huyu karogwa. Karogwa na nani? Na Labidi ibn al-A'sam al-Yahudi. Katumia nini? Katumia nywele zilizopatikana katika meno ya kitana chake. Zimepelekwa wapi? Zimepelekwa katika kisima cha Dharwan. Sehemu gani? Chini kabisa, ziko mpaka leo. Akaamka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mkewe, unajua leo nishapata dawa ya ugonjwa wangu. Bibi Aisha akamwambia kweli? Sasa kweli wamekuja watu wawili, akamhadisia kisa chote. Sasa ambia zikatolewe tu, nishapona mie. Akaita baadhi ya maswahaba akiwemo Ali ibn Abi Talib, wakaenda. Ameamrisha Mtume kikaushwe, kisima kilikuwa kirefu, yakatolewa maji yote kikakaushwa. Kweli wakaenda chini wakakuta sakafu, juu ya sakafu kuna jiwe, kuinua lile jiwe ngoma imeonekana, kuitoa, fungua zile nywele, Mtume alipona. Kisa kinakwambia kama sio yule alikuwa sasa safi. Na Jibril alikuja akamwambia, bismillahi arqik min kulli sharrin yuudhik min hasidin sijui ya nini, Allahu yashfik. Dua kubwa kabisa nitawapeni muiandike hiyo. Bismillahi arqika min kulli sharrin yuudhika min kulli hasidin wa ainin Allahu yashfika. Jibril anamwambia maneno hayo. Kule wanatoa, huku Jibril anamfanyia rukia na anamsomea hii, ndio ikashuka hii, kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqa wa min sharri naffathati. Hapo Wa min sharri naffathati, na shari ya kila yule anayepulizia katika mifundo, ndo huyo Labidi ibn al-Asam na wengine. Lakini hapa imetumika naffathati jamu muannathi salim, wanawake. Kwani Labidi alikuwa ni mwanamke? La, wanawake sehemu kubwa ni wachawi. Kurogwa na mwanamke ni balaa kubwa kuliko kurogwa na mwanamume. Nakumbuka hata mimi siku nilotaka kuoa kwa mara ya kwanza, babangu mkubwa aliniambia, ushafikia kilele, ushachoka kuishi? Kwa nini baba unataka kuoa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwamba sasa unaenda kwenye mapambano sasa, mnarogwa nyie.
Hiyo kweli bwana.
Mwalimu anasema kweli. Jamani, tumeelewana vizuri? Haya, min sharri nafathati fil uqadi, tafsiri yake kifupi ni hiyo eh? Wa min sharri hasidin idha hasada, na shari ya hasidi idha hasada, pale anapo husudu. Haya, kuna mtu anaitwa nani? Hasidi. Hasidi ni nani? Ni yule mtu anachukia neema inayomfikia mwenziwe, hataki uneemeke, na wakati mwingine anapelekea kuiondosha neema, na wakati mwingine anafikiria ikiwezekana hata kukuua kuue. Kwa nini una elimu? Kwa nini una gari? Kwa nini una nyumba? Kwa nini una watoto wazuri? Kwa nini una mke? Kwa nini we mpaka leo bado imamu? Yule anaitwa nani? Yeye hasidi, anachukia neema. Jamani, msichukie neema. Kuna husna na ghera, vitu viwili tofauti. Husna na nini? Ghera. Ghera ni nini? Ni kuomba kile ulichokiona mwenzio kapewa, muombe Mungu na mimi nipe na yeye mbakishie. Ile inaitwa nini? Ghera. Wivu mzuri kwamba na kofia ile Mungu na mimi nipe, na yeye awe nayo, lakini na mimi nipe, naipenda, kuliko yeye akose na wewe ukose. Husda. Na hiyo bwana tunayo mbaya. Kuna kisa tulipokea kuna mtu mmoja alienda kwa tajiri akaambiwa, omba chochote unachokitaka, lakini ukiomba kimoja wewe mwenzio nitampa viwili, yule rafiki yako nitampa hivi, lakini omba chochote ambacho huna au nikuzidishie, lakini ndugu yako nitampa viwili. Kumbe alikuwa hasidi kubwa lile. Sada hivyo mimi nikipata kimoja, Walidi atapata viwili. Akatulia. Alivyoibuka akasema nitoe jicho moja. Umeona chuma hicho? Nitoe? Mimi nitakuwa sina moja, yeye hana yote. Hasidi idha hasada, huyo mtu mbaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum wal hasad, iyyakum wal, jiepusheni na hasadi, kuhusudu watu nyie. Fa innal hasada, kwa sababu husda, taakulu alhasanati kama yaakulu naru alkhataba. Hasadi inakula mema ya mtu, thawabu zake, kuliko moto unavyokula kuni. Kila ukimuhusudu mtu umepomosha thawabu zake, na ni mtu mbaya. Wanamuita kijicho, Waswahili wanamuita nani? Kijicho. Akikutizama tu umekwenda na maji. Mmoja katika mashehe zangu aliwahi kuniambia, wakipatikana vijicho viwili, watu wa husda wawili, wakakaa hivi wanatizamana kama mimi ninavyotizamana na Alhabibi hapa, mimi namtizama na yeye anani tizama, ukipita katikati unakufa.
Moto unavyowaka
Maana kuna umeme sio kawaida hapa. Wakikaziana macho hivi, usipite. Nyingi tunazipata sisi ni chupu chupu za nini?
za maasili.
Za vijicho vya watu. Ndio unajikuta leo umeamka hapa panauma, kumbe jicho lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia al-ainu haqqu, jicho ni kweli. Tudkhilul jamal al-kidra warajula al-qabra. Husda kweli inamuingiza ngamia katika chungu akapikwa na mtu kaburini.
Yani anakufa mtu kwa husda. Tushasema sana masala. Dawa ya husda, kul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasikin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqadi wa min sharri hasidin idha hasad. Shekhe wangu mmoja akanambia pia kuna dawa nyingine rahisi ya kumuopoa mtu mwenye husda. Ukishamjua kwamba huyu ana kijicho huyu, mvizie kalala. Mvizie kalala fo anakoroma. We zunguka nyuma, elekea kibla, mswalie swala ya maiti. Kama vile unavyoswalia mtu alio, unamuokoa. Akitoka pale jicho lake halina nguvu tena. Usalli ala hadha almayit arba, lakini akiamka Umeelewa? Kuwa makini na hiyo hatari, hiyo hatari. Lakini dawa, usalli ala hadha almayit arba takbirati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kama unaswali sunna vile taratibu, unapiga alhamdu, kisha Allahu akbar, unamswalia Mtume, Allahu akbar, unaleta dua ya maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fi janna, Allahumma, ile dua yote, kisha Allahu akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da waghfir lana walahu, salamu alaykum. Kashapona yule. Lakini akiamka, jamaa, msije mkaswaliana ovyo ovyo, eh? Maana nyie vitu vya hatari kama hivi ndio mnapenda. Lakini hiyo ni dawa kweli ya husda. Sawa? Dawa yake ni hii, Mwenyezi Mungu atukinge. Hizi sura hizi pamoja na qul huwallahu ahad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka, ametuhusia, ametuelekeza kwamba tuzisome kila siku, zirudie rudie. Ulimwengu unaona huu ushavaa koti, ulimwengu ushachafuka huu, wachawi watupu. Kuna mtu mchawi yeye mwenyewe hajijui, umeelewa? Ni mchawi lakini hajijui, hasidi lakini hajijui, husda lakini hajijui, kumbe anaumiza watu tu. Mimi nishawaambia ni mara kibao, Shanikuta nishavaa kanzu, mimi najipenda jamani, mimi najipenda alhamdulillah, kanzu nzuri mimi nayo hela nanunua, kwa sababu ndio nishaamua nguo zangu ziwe kanzu. Shehe kuwa nguo masempete masempete mimi sitaki, nataka kanzu, kwa maana nikivaa mbele ya watu ile kanzu, lakini kwa mimi mwenyewe sijiringishi wala simuonyeshi mtu, mimi mwenyewe najipenda. Sawa sawa, ni sunna kupendeza, wakati mwingine ni amri, hasa ukuja msikitini usije mchafu mchafu. Khudhu zinatakum inda kulli masjidi, Mungu anasema katika Qur'ani, jipambeni mnapokwenda msikitini. Ukija msikitini usije nyambu nyambu masempete, jipambe, nukia, unakwenda msikitini. Si umeelewa? Sio tena ndio unaenda msikitini unavaa kanzu tatu na bado unaonekana mwili wako. Yes, sitaki. Siku moja nimevaa kanzu yangu nzuri, nimefika pahala kuna mtu kamba, ah, Walidi, kanzu zenu mnavaa wenyewe tu. Ah, kanimaliza. Mtu akikwambia hivi kanzu unavaa, kuna wengine hawasemi umevaa kanzu, anagusagusa. Juzi juzi nilikwenda pahala nimeswali, natoa salamu tu, kuna mtu kanipiga bega kwa nyuma. Nini bwana? Bwana unajua sikuswali, umenishughulisha hiyo kofia yako, mimi natazama kofia tu namna hii. Wallahi. Navaa kofia. Sitaki ili mradi kofia, kofia nataka. Si nitapita hapa. Sawa sawa. Na umaridadi nimerithi kwa wazee wangu mimi. Yule bwana kanambia, Walidi, kanzu zenu mnavaa. Lo. Inatakiwa mtu akikwambia hivi, soma hii mara saba. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri, kimoyo moyo mara saba. Usitembee pale pale alipokuambia tulia, zipige kimoyo moyo saba, kisha endelea na safari. Mimi nilikuwa na stress zangu nikasahau. Kwa bahati nzuri naingia msikiti fulani Kariakoo. Basi naingia kwenye koleo la mlango lile limeninasa hapa, limepiga elo cha mpaka hivi. Nayo mpaka leo ile kanzu sijaitupa, nayo nikiitizama hii la alainu haq. Kanzu zenu mnavaa wenyewe tu.
Ndio hataki tena mimi nivae ile kanzu. Mtume anatuelekeza sallallahu alayhi wasallam, kila siku soma hizi sura, na hususan nyakati mbili, wakati wa kulala, ukishapanda juu ya nini, ya kitanda, soma kul huwallahu tatu, kul huwallahu tatu, ambayo wiki ijayo tutaisoma kul huwallahu, ndio. Kisha hii moja na kul a'udhu birabbin nasi moja. Kisha wewe mwenyewe jipulizie viganja vyako na kujitemea vijimatemate, kisha unajipaka mwili mzima. Ukiweza kufanya hivyo mara tatu, mara saba, mara tisa, mara 11 fanya. Kisha ndio unalala. Sio unalala kaannaka unajitupa. Unasoma vitu hivyo, unajinyoosha, unashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Hakuna sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mpaka unalala. Sio unalala unachati mpaka inaanguka simu. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume mwenye anasema yule ambaye neno lake la mwisho mtu ni la ilaha illa Allah anaingia peponi. Na watu wengi wanakufa usingizini, tulisema sawa sawa. Kulala ni kifo kidogo, kulala ni kifo. Rudia darasa zile tulisoma wiki mwezi wa Ramadhani inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la haki. Kuna mada muhimu ya kumalizia. Baada ya Jibril kumfundisha Mtume Muhammad haya, maswahaba walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia, bwana, vipi, tushamjua Labidi, tuache tukamuue. Ingewe ndo Mtume ungesemaje hapo?
Malizieni, malizieni.
Sa? Kakuroga, kakutesa mwaka mmoja na miezi 6. Sasa kamtandike tu. Mnaniuliza jibu.
Ya juu hiyo.
Hilo nalo la kuniuliza. Sheikh wanasema. Lakini angalia Mtume Muhammad anavyoeleza Uislamu nini? Anasema amma ana laqad ashfani Allah, Mungu mimi ameshanipoza, nishapona. Lakini wa akrahu an yuthira ala nasi sharra, sipendi shari ienee, mwacheni. Mimi nishapona, tuangalie mambo mengine, yeye mwache. Lakini hakuonekana mbele za watu mpaka alipokufa mwenyewe, hakuja tena mjini. Labid ibn al-Asam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inni uhibbu nasa wa uhibbu al-amala, mimi nawapenda watu na ninapenda kazi. Na wewe ukiwa ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penda watu, wasaidie watu, wasamehe watu, waelekeze watu. Ndio silsila aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghu mubin.